Wito wa Mungu mara zote ni kama jaribio. Hakunaga wito wa Mungu alafu mtu kwa muhusika unakuwa ni barabara iliyonyooka. Hakunaga hicho kitu. Usimenielewa? Kwa sababu wito wa Mungu ni roho. Ila wewe unapoitwa unakuwa mwilini. Yeye unakuwa mwilini kabisa. Ndio maana utaona ushuhuda wa Alpha, ukiufuatilia vizuri ile ushuhuda, utagundua kila hatua aliyokuwa anapitishwa shuleni, wapi, watu, kuvua samaki, si kujificha uvunguni, kufanya hiki, kushindana na wachungaji. Yaani kwa sababu wako kwa jinsi ya mwili, hawakujua huyu mtu kuna kitu kinamhangaisha. Yaani ile mamlaka iliyokuwa inamsumbua yeye, wale watu hawakupata tafsiri ya kuijua. Ndio maana Gamalieli akawaambia wale wenzake, jamani, Mafarisayo na wakuu wa makuhani, hawa watu hebu tuwaache, kwa sababu kama ni adhabu tumewapa mno, mpaka tumemua Yakobo, tumewatia gerezani, mbona waachi? Kulikuwa na mtu anaitwa Theuda hapa, aliondoka, watu wa 400 walimwandamia, akajifanya sijui nini na nini, lakini habari zake ziko wapi? Mbona zimeisha? Lakini pengine watu hawa ni mamlaka ya Mungu iliyo juu, tusije tukashindana na Mungu. Kumbe wale watu walikuwa wanamjua Mungu kabisa kwa eneo kwamba hutakiwi kushindana nani? Na Mungu. Ila hawa jamaa sio Mungu. Alpha, you get me? Unaelewa Shedi? Yaani wao walijua hivi, hawa Mafarisayo na watoza ushuru na wakuu wa makuhani walijua hivi, hawa si Mungu. Kuna kitu wanajidaisha hapa. Wanataka sisi kutunyang'anya mamlaka yetu. Ndio maana kauli ya Gamalieli iliwatishia tusije tukashindana na nani? Na Mungu. Kumbe wakati Yesu yupo, kabla hajaacha kina Petro peke yao na Roho Mtakatifu afanye kazi, walisema huyu Yesu naye anajidaisha tu ni mwana wa Mungu. Yaani ni mtu aliyetokea anataka kuipindua serikali. Lakini angelikuwa wa Mungu au nabii, sisi tungemheshimu. Kwa hiyo hawakumtafsiri Yesu kama nabii. Yaani serikali ya wakati ule na wakuu wa makuhani hawakumtafsiri Yesu kama mtume. Wangelijua Yesu ni mtume kama alivyokuwa Muhammad, wangelimheshimu. Wangelimjua Yesu kama ni nabii, wangelimheshimu. Ndio maana aliposema nabii hakose heshima isipokuwa katika nchi ya ugeni, hakose heshima katika nchi yake, walimtoa nje. Kwani wewe ni nabii sasa? Si umeona hiyo kona? Kwa hiyo wewe ni nabii. Kwa sababu kama angekuwepo Elia hapa tungemheshimu. Na angekuwepo pia Elisha tungelimheshimu. Sasa wewe ni nani? Unaona hiyo kona? Ni wanatafuta tiba kwa Mungu, lakini hawajui Mungu njia zake. Ila wao na Mungu walikuwa kabisa, yani katika ule utaratibu wao walijua wako perfect. Yaani sasa hivi wewe TAG na EGT na Sabato na Anglican na KKT huwezi kuziambia kitu kwamba ziko nje ya Mungu, huwezi. Si umeelewa? Wao wamesimama kabisa kwamba tuko sawa na yeye. Kwani tumekosea nini? Kosa lenu mnaabudu katika mwili tu basi. Yaani Mungu ni roho, nao maabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa shida ni kwamba ninyi mnaabudu katika mwili. Kwa hiyo ugomvi wa Mungu na wakuu wa dini na makuhani ni katika mwili basi, ambapo wanasema watu hao wananiabudu bure, mioyo yao iko mbali na mimi. Sasa kuna mahali nataka niseme kitu ambacho kimenifanya niweze kukata kwamba irekodiwe hii clip. Yesu angelijulikana kwao katika ile sura ya ibada zao na mwenendo wao, aisee, angelikuwa na umati wa watu hujapata kuona. Umeelewa vizuri? Ndio maana walimheshimu Yohana Mbatizaji. Kwa sababu Yohana alienda kwa mtembeo wa kinabii, yani nje katika mwili. Wanajua manabii ni watu wanaofunga, manabii wana kama polini, Elia alikwenda kama polini. Lakini wao pia wangekuwa nyakati za Elia, wasingeenda kwa Elia, kwa sababu wakati wa Elia hawakuwa na reference ya nabii kama Elia. Kwa hiyo reference ya nabii Elia ndio iliyomfanya wamheshimu Yohana, japokuwa Yohana ndio Elia mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaona hivi leo Paulo mtume akitokea leo atapata heshima mno. Si umeelewa? Lakini waliokuwa na Paulo hawakumheshimu. Wala hawakumwona Paulo ni kitu cha maana. Sasa Sisi tukija katika nyakati zijazo tutakuwa na heshima sana. Yaani kama tukifa tukaondoka, alafu Mungu tena akatuleta tena duniani kwa sura nyingine kama ya Elia, tutaheshimika sana. Tutaheshimika mno. Sasa ngoja nikuonyeshe dhana ambayo nilikuwa naizungumza asubuhi na mtu fulani, ambayo ndio inasumbua sasa dunia nzima. Mtu hajulikani, na siku mtu akitokea akapatikana, No, watu hawaelewi. Yesu alikuwa anatafuta mtu aliyepotea. Nimekuja kutafuta kile kilichopotea. Lakini wakati anatafuta alikuwa anakitafutia katikati ya watu. Yaani kwa nje walionekana ni watu, yani anapishana kabisa, sio miti. Yaani Yesu alikuwa anapita katikati ya watu, anatafuta mtu. Alipita kwenye jopo kubwa wakati anaenda kwa Zakayo. Alipita kwenye jopo kubwa wakati anakwenda kwa Nathanieli. Alipita kwenye jopo kubwa wakati anakwenda kwa Petro. Alipita katikati ya umati mkubwa wakati anakwenda kwa Andrea. Alipita kwenye jopo kubwa wakati anakwenda kwa Mathayo. Amtafutii mtu polini, anamtafutia katikati ya watu. Mungu anapokuwa akimtafuta mtu katikati ya watu, watu wanakutwa wakiwa na maombi. Si umenielewa? Yaani wakati wako kwenye maombi, alafu wakati huo huo wako kwenye pambio, kwenye kwaya, Mungu anatafuta mtu momo. Alafu wakati huo huo wako kwenye makongamano, Mungu anatafuta mtu momo. Ni mtu yupi anayetafutwa katikati ya watu? Kwani hawa watu hawafai? Kwani Mungu hawa watu wote wewe uko tayari kupotea? Unajua siku moja nilikuwa Mwanza, manabii wakainuka maaskofu wakasema, ina maana wewe Tengwa ndio uko right. Wewe tu peke yako, ina maana wahubiri wote ni waongo. Hakuna msimu ambao waliwahi kuhubiri wawili isipokuwa mmoja ndio yuko right. Tangu Yesu ameanza kutuma watu, wakati wa Moses Kulola, alikuwa ni Kulola tu ndio yuko right. Na watu walipaswa wamfuate huyo. Wakati wa Yohana Mbatizaji kadhalika ilikuwa ni hivyo na mahali pengine. Sasa lile swali kwamba ina maana wewe ndio uko right, wewe ndio uko sawa. Yaani huyo anayeuliza ndiye aliyepotea. Yaani yule anayeuliza yule ndiye aliyepotezwa. Sasa kinachouliza ni tafsiri ya ile picha yake, yani mwamvuli wake. Tuseme nini? Image. Image ndio inauliza, lakini yeye hayupo. Imbaki tu taswira. Akatafuta mtu ndani ya watu, alafu alikuwa akimpata mmoja, lakini anawapatia kwenye maombi, anakuta kwenye maombi, anapita, anaondoka. Inawezekanaje Yesu apite kwenye hekalu? Yaani akakosa tu wote, akampata mwanamke mjane mmoja. Yaani Yesu yuko hekaluni katika ibada yote ya sadaka iliyokuwepo wakati ule, yaani ile kongamano la maombi na sadaka, aliyetoa sadaka yenye kibali ni mwanamke mmoja tu. Okay, tuassume lile jengo lilikuwa linabeba watu 1000. Labda watu waliomo ndani kwenye ibada siku walikuwa 800. Katika watu 800, eti mmoja tu ndiye alikubalika sadaka yake. Mwanamke mjane wa nani? Yule mwanamke mjane wa Asia alitoa senti 2. Eti katika unabii wote wa Elia, Elia kuwa mkuu, yani nabii maarufu. Sio mnaelewa? Sio mnanielewa shedi? Yani Elia na umaarufu wake, nabii anayeshusha moto. Eti katika unabii wake mjane aliyeambulia kumjua Elia ni mmoja tu, na aliyepokea muujiza wa nabii Elia. Yaani miujiza yote Elia alikuwa nayo. Miujiza, lakini hakuna kipofu aliyeona wakati wa Elia, wala kiwete aliyetembea wakati wa Elia. Mtu aliyechukuliwa na magari ya moto. Mtu aliyechukuliwa magari ya moto, Elisha akamwambia Elia, ukiniona utapokea mara mbili. Yaani mtu aliyekuwa na upako akagawa, alafu naye akaenda juu, alafu akamwachia na mwingine mara mbili. Yaani akamwachia Elisha double anointing, na yeye akaondoka na anointing. Tena anointing yake aliondoka nayo ni ya magari ya farasi na moto. Alafu akaacha anointing kwa mtu double. Double anointing. Can you imagine? Prophet of God. Can you imagine? The situation like this. Hivi unaweza ukaiona hii hali? Alafu huyo mtu aliondoka, wafalme hawakumuogopa. Sawa. Manabii, sasa manabii ni wa uongo 450. Manabii wa Baali, manabii wa dunia hii wanaoenzi ushoga, wanaoenzi ulawiti, manabii wanaokubaliana na mifumo ya kitawala, wanaokubali fedha za mnyama, wanaokubali pesa za Freemason, wanaokubali kupiga magoti kwa Illuminati, wanaompigia magoti mwanamke yule Babeli afanyaye ukahaba na dunia, yule anayezini na dunia nzima. Wanainama kwake, wanapewa utajiri wa kipepo. Eti si unaelewa?
Eti mtu mmoja Elia anashindana na sera za manabii 450. Eti aliyekuwa mkweli ni Elia peke yake. Alafu hakuwahi kuponya kiwete wala kipofu. Wakati ya manabii kila siku watu wanakwenda wazai wanapewa watumbo wanazaa. Wanazaa kizazi gani? Kwa sababu watafanya ishara kubwa kuliko hata hizi watu watafanya ishara hata kuleta moto kutoka mbinguni. Watafanya ishara kubwa. Sasa ishara sio muujiza, ni ishara. Sasa kwa sababu haya mauzauza ambayo pesa yenyewe miujiza yalitabiriwa wanayafanya, lakini haimaanishi kwamba wale watu wako right. Sasa ndio wako 450. Okay, utasimamaje na Mungu katika nyakati hizi? Angalia Mungu anacholeta. Sisi na Alpha tumepewa neno. Sio, umeelewa? Mungu hawezi tena kuleta miujiza katika sura wanaoiamini wao, ili Mungu asiwe na watu wengi waliopotoka, kwa sababu Mungu ni roho, anamtafuta mtu kwa jinsi ya roho. Miujiza ni kwa jinsi ya mwili. Yaani miujiza ni kwa jinsi ya mwili, kwa sababu uponyaji si mwili, uponyaji ni roho. Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haimaanishi kupona kwa mwili, kwa sababu kupona kwa mwili si vyema kuwapa mbwa chakula cha watoto. Sasa kama ni mbwa wanapona kwa mwili, wangepona mbwa wengi. Yesu amebatilika, kwa sababu ule uponyaji wake unataka roho kwanza. Kwa sababu ndio maana mtu Yesu anapomwambia usitende dhambi tena, kwa sababu gani? Roho yako ndio ya thamani. Kwa sababu kama ni mwili, si hiki chakula si cha mwili, sio kwa ajili ya watoto wa mwilini, ni watoto katika roho. Siwezi kuwapa mbwa, ni chakula cha watoto. Kwa hiyo uponyaji, Yesu alikuwa anamaanisha uponyaji wa roho. Aliposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, maana yake anapokuponya rohoni, mwili unakuwa mzima tu, kwa sababu mwili si mwili, bali mwili ni katika roho. Kwa hiyo ule mwili wa damu na nyama hauwezi kufanya kitu kama ukipona rohoni, maana hakuna litakaloshindikana katika hilo eneo. Yaani kwa mfano unaumwa kansa, lakini uzima wako katika roho ukawa rohoni mzima, kansa inakimbia, kwa sababu mwili ni hekalu la Mungu. Hasa mwili wako wewe ni hekalu la makahaba, mwili wako ni hekalu la walevi, mwili wako ni sinagogi la mashetani, japokuwa unajifanya wewe ni Mkristo. Sasa Mungu hawezi kukuponya, inabidi ukimbie kule. Sasa Mungu hawezi kuruhusu miujiza ili sisi tufanane na wale. Sijui utazuka tu siku moja tu wote umelala, asubuhi unaamka gorofa limetokea, nyumba umejenga. Oh, sijui gari ile hapo utapewa gari na Mchina, hii hapa simu itapokea hela. Haya, tikiseni simu, hela zinaingia. Mungu hawezi kufanya hivyo. Hawezi kukupa mambo ya mwilini. Yanahusu nini? Kwa sababu hata kama ni utajiri, anasema nguvu. Mimi Mungu ndiye nikupae nguvu za kupata. Kwa hiyo unaona sasa nguvu ni ipi? 1:8 Matendo ya Mitume, mtapokea nguvu. Kwa hiyo hata utajiri pia haubarikiwi tu, unapewa nguvu za kupata utajiri, nguvu. Ile nguvu ndio inaamua sasa Mungu akubarikie kiasi gani. Sasa niko hapa. Elisha na upako wake wote, nabii mzima, aliponya mkoma huyu. Kwa nini Yesu alifanya hiyo hesabu kwamba palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Sarepta aliyempokea Elia, aliyekutana na Elia na kupata muujiza wa chakula ni mwanamke wa Sarepta? Kwa nini Yesu anasema palikuwa na wajane wakati kuna wakoma wengi katika nchi ya Sidoni zamani za nabii Elisha, lakini aliyeponywa ni Naamani peke yake, na Naamani mwenyewe aliponea chupuchupu, maana alikuwa ameshagoma. Kwa hiyo na Elia pengine asingemponya mwenye ukoma hata huyu katika miaka yake yote ya unabii. Sasa wewe unatuangalia, unataka nini kwetu? Yaani unataka nini? Kwa sababu sisi ulichonacho unachotaka wewe sisi hatukupi. Kwa nini hatukupi? Kwa sababu huna imani. Sasa imani ni katika roho, imani si katika mwili. Kwa sababu kama katika mwili wewe umesali sana, lakini hujawahi kufikia hatima yako. Kama katika mwili wewe unaomba sana, lakini maombi yako hayajawahi kujibiwa. Kama ni katika mwili wewe unatoa sana sadaka, lakini sadaka zako zote hazijawahi kupokelewa. Kwa nini haujawahi kutoa vyote vilivyoko nyumbani mwako? Kwa sababu katika watu 800 waliokuwa hekaluni, aliyetoa sadaka zikakubalika ni mwanamke mmoja mjane. Can you imagine? Watu wametoa bilioni 2 sadaka, watu wametoa milioni 10 sadaka. Can you imagine? Fanya comparison, sadaka ya milioni 10 na mwenye santi 2. Nani amebarikiwa? Sasa wewe mwenye milioni 10, maana Yesu aliona kuna vikubwa unavyo vingi kuliko hivyo ulivyovitoa, ambavyo Yesu alivitaka hivyo uvitoe kwa moyo wote. Ndicho alikuwa anamaanisha. Sasa nirudi hapa. Kirudi hapa. Kama hali iko hivyo, okay, twende kwenye wokovu. Hapa nimekuonyesha scenario ya manabii na utendaji wa watumishi kwenye wito. Twende kwenye wokovu.
Nuhu aliokoka peke yake. Ni peke yake. Wale watu 7 waliokuwa pamoja ni familia yake. Sio mtu nje yake, sio mtu nje ya familia. Aya, katika watu waliokuwepo zamani za Nuhu, sijajua kama walikuwa ni watu wangapi. Okay, tuassume basi labda walikuwa watu 300,000. Japo sio kweli. Walikuwa zaidi, maana ni dunia nzima. Maji yalifurika dunia nzima. Sio tu lile eneo. Dunia nzima maji yalifurika. Ndio maana Mungu alihitaji mbegu. Kama Mungu alijua kwamba maji yale yalikuwa upande ule wa mashariki ya kati, basi asingemwambia Elisha, Nuhu tuingize wanyama wawili wawili kwa ajili ya mbegu ya nchi. Kwa sababu mbegu ya nchi hata Tanzania huko Afrika, japokuwa ilikuwa inajulikana kama Tanzania, kulikuwa na wanyama wapo. Uganda kulikuwa na wanyama, Sudani kulikuwa na wanyama, bara la Amerika kule kusini kulikuwa na wanyama. Lakini kama ndio kwamba maji yalifurika lile eneo la kijiografia alilokuwa anakaa Nuhu peke yake. Sasa Mungu alikuwa na maana gani kumwambia ingiza mbegu? Maana yake aliharibu wanyama wote. Nchi yote itapakaa maji, dunia nzima ilikuwa ni maji. Yaani Mungu alifanya dunia nzima kama ilivyokuwa haijaumbwa kwanza, ilikuwa maji yote, hapakuwa na pakavu. Ile mvua ya siku 40 hapakuwa na mahali pakavu palipokuwa pebaki. Sio, unaelewa? Sasa katika dunia nzima hatujui ilikuwa na raia wangapi na viumbe vingapi vilivyo hai ambavyo Mungu alivijua ni vitu vyake na havina hatia, ila kwa ajili ya kosa la mwanadamu tu. Yaani Mungu hakutaka mbegu ya Mungu katika roho ichanganyikane na mbegu ya dunia katika mwili, kitu ambacho Mungu alikuwa anapambania mpaka akaua dunia nzima kwa maji. Akabakiza mtu mmoja tu, Nuhu, ndiye aliyepata kibali na neema machoni pa Mungu. Nuhu naye alikuwa ameoa mke na watoto 4. Hicho ndicho kilichomsaidia. Sio, umenielewa? Watoto watatu, alikuwa na watoto watatu wa kiume na wake zao, jumla 6, na mke wake na yeye 8. Ilikuwa ni familia. Na hiyo familia yenyewe ilibidi tu itii baba. Baba amesema tufuate hivi. Lakini alikuwa haiamini, ile ilikuwa tu inatii kwa mamlaka ya baba. Sasa kama hali ndio hivyo, takwimu ya dunia nzima akaokoka Nuhu peke yake. Wewe unaniambia nini mimi nayehubiri injili ya uamsho kusema kwamba ina maana wewe na Alpha ndio mko sawa tu? Takwimu ni ile ile. Yaani jamani, mambo haya ni roho. Yaani Musa aliyetokewa na Mungu ni sawa na Tengwa alivyotokea na Mungu hivyo hivyo. Yaani Musa alikuwa peke yake tu na Haruni ndugu yake. Hapakuwa na mission nyingine. Ila Haruni, Musa na Haruni. Haruni akafanywa kama nabii wa Musa. Musa akafanywa kuwa Mungu katika nchi ya Misri kwa Farao. Na alikuwa Mungu mpaka kwa wale wa dada zake. Maana neno lolote ambalo walihitaji Musa aliwaambia. Lakini wao hawawezi kusikia kwa Mungu mpaka Musa alete zile habari. Sasa hii scenario nawapeni leo ni kipande tu kidogo. Nimesikia Roho Mtakatifu anajaa wakati niko hapa nakunywa juisi na siwezi kuimwaga hii juisi. Yaani nilikuwa tumekaa tu hapa nikasikia nguvu za Mungu zinanimwagia kama maji. Nikasema acha niwaambie watu hiki kipande. Nilikuwa naongea na mtu asubuhi, lakini nikasema hivi huyu mtu peke yake ndio atashika maneno na kuyafanya? Je, hata yadondosha? Hebu acha nikugusie na wewe kidogo. Maana nilikuwa tunakunywa juisi hapa nikasikia nguvu za Mungu. Yaani mishipa hii kama vile inajaa inataka kupasuka. Sasa tuko kwenye wokovu. Mfano wa pili kwenye wokovu, huu ni mfano wa kwanza wa Nuhu. Mfano wa pili, Sodoma na Gomora. Mungu akaenda na malaika wawili kwa Ibrahimu. Wakamtembelea kabisa, physical appearance. Waliapia kabisa katika mwili, wakala nyama na mkate. Ibrahimu akawakaribisha. Walijifanya kama wanapita. Akawapokea. Wakasema, je, tumfiche Ibrahimu mambo ambayo tutaenda kuyafanya Sodoma ikiwa yeye atakuwa taifa kubwa? Hapana, tumwambie. Wakasema, bwana, tunaenda kupiga Sodoma na Gomora. Wewe unasemaje? Una mpango wote? Niko kwenye wokovu. Manake wanazungumza ili waone huyu anataka kuokoa ndugu yake au la. Angalia mwana maombi Ibrahim alivyochukua muda mrefu. Maombi ya kuanzia watu 50. Wakati target ya Mungu ilikuwa ni mtu huyu ambaye ni Nuhu. Mungu akasema wakiwepo 50 sitapiga. Ikaenda mpaka 15. Mungu akasema sitaua. Jamaa akakomea pale. Kwa sababu swali la msingi ni hili. Kwa nini Ibrahimu alifichwa kwenye namba ya maombi? Yaani kwa nini hakuijua namba yenye nia ya Mungu ya wokovu? Nia ya Mungu kuhusu wokovu haipoko kwa watu 10 wala 50 wala 20 wala wawili, iko kwa mtu huyu mmoja tu. Ndio maana anasema Mungu, Yesu wakati anatembea anamtafuta Zakayo, alimtafuta Zakayo katikati ya umati wa watu. Alimtafuta mwanamke yule kahaba kwenye kisima katikati ya Samaria.
Alimtafuta mwanamke Mkananayo katikati ya Wakananayo ambao ni watu wa mataifa. Alimtafuta yule mama aliyekuwa amefiwa binti yake katikati ya watu wengi waliokuwa wamekufa. Alipita akamlia Yesu, kijana wangu mimi ni kijana wa peke yangu na sina mume, ni mjane. Si umenielewa? Katikati ya vijana waliokuwa zile wakina Lazaro, Yesu alimfufua Lazaro tu kati ya vijana waliokuwepo kipindi kile. Hakuna kijana mwingine aliyefufuliwa. Ni Lazaro tu. Na yule kijana alikuwa anaitwa nani ambaye lazima akamwambia Tabitha, akasema nani? Akasema funguka, sio nani? Elita kumi, sio alisema Elita kumi kwa lugha ya Kiaramu. Akamfufua yule binti. Sasa Ibrahim hakuiona ile. Mungu, japokuwa Ibrahim hakuiona, Mungu akasema sitatumia maombi yako kwa sababu namba yako wewe ni 15. Ile mimi kwa kuwa najua Lutu yupo, siwezi kumwangamiza. Akaenda kumwokoa Lutu mtu huyu. Hata mke wa Lutu alikataa unabii wa Lutu. Mke wangu usigeuke nyuma, naye aligoma. Sasa wewe unasemaje dunia nzima ikigoma sisi hatuwezi kubabaika? Yaani sisi, yani kwa takwimu hiyo, yani ugomaji wa watu kutokulisikia neno langu na la Nabii Alfa nalowaambieni, yani hatutishiki wala hatubabaiki. Kwa sababu gani? Ndivyo mfumo wa dunia ulivyo, mkataa Mungu tokea hapo kwanza. Mungu aliangamiza dunia hii kwa maji kwa kosa moja tu, wana wa Mungu kuwaoa binti za wanadamu. Mbegu isije kiroho, hii mbegu ya mnyama, mbegu ya wanadamu ya nyoka isije huko kwenye uamsho. Yaani isije. Mungu hakutaka kabisa. Wala Mungu hakumwambia Nuhu hubiri habari za wokovu, ambia watu wokovu. Alisema weka tu safina hapo, watakaoingia ndio watakao kuwa wameokoka. Kwa hiyo hiari yako tu, ukiingia tu umeokoka. Kigezo hicho ni kigezo kizito sana. Okay. Huo ni mfano wa pili wa wokovu. Twende mfano wa tatu wa wokovu ili tuone swala hili, huu utata uko wapi? Unaona? Ili tuweze kuona huu utata hasa, huu utata uko wapi? Wana wa Israeli walikuwa utumwani miaka 430. 30 ni nyongeza kwa sababu hawakujua kuomba, hawakujua kumlilia Mungu, hawakuwa na uchungu. Miaka 400. Mungu akamtuma Musa, peleka wokovu kwa Waisraeli. Okay. Walioingia Kanaani kati ya watu 1,200,000. Waliotoka jeshi la wanaume waliotoka siku wanatoka Misri walikuwa 600,000. Waliotoka Misri. Okay. Katika watu 600,000 tuache waliozaliwa njiani na wale vijana ambao pia na wenyewe walikufa. Maana miaka ile kuna watu walikuwa watoto wakawa wakubwa na wenyewe walikufa. Ila kuna wale waliozaliwa njiani kabisa wakiwa hawajafikisha miaka 18, wakawa chini ya miaka 18, ndio walikuwa pamoja na Kalebu. Okay, tuseme waliotoka Misri waliingia wangapi Kanaani? Tunataka tupate tathmini ya wokovu. Wawili. Okay, kati ya watu 600,000 kutoa 200,000, 600,000 kutoa mbili. Hiyo namba tunahitaji kama ni asilimia 600,000 kutoa mbili, watu 500, watu 598,000 na 998.
Yaani 99.9%.
Watu 500,000 99,000 na 890 na 998. Unaona hiyo hesabu? Haya. Niambie mtazamaji wangu, hiyo hesabu unaionaje kwenye mtaa wako, kwenye kanisa lako, kwenye wafanyakazi ulionao? Hiyo namba ikoje? Yaani niambie hiyo namba, idadi ya takwimu kinamba. Nipe hesabu. Joshua na Caleb ndio walioingia Kanaani. Wale watoto waliozaliwa njiani waliingia kwa favor. Waliingia tu by favor, maana waliambiwa hao wataingia, lakini hakuna kitu walichoshinda, maana sharti yeye ashindaye. Sasa tunaopiga mbio ni wengi, lakini anayeshinda ni mmoja, anayepokea tuzo ni mmoja. Pengine mtapewa wa kwanza mshindi na wa pili na wa tatu. Mshindi wa kwanza ndio waliyemkusudia, lakini mshindi wa pili na wa tatu pia huwa wanapewa bonus kidogo, kwamba hawa nao bana wamechemka kidogo, lakini haimaanishi ni washindi. Mshindi mmoja tu ndicho ambacho mimi nawaambia. Sio hili jambo msilipeleke kimadhehebu, msilipeleke kiujumla. Yaani wokovu usiupeleke kiujumla, hauko hivyo. Sasa hiyo nimekupa takwimu ya wokovu kwenye hiyo namba. Okay, walipofika Kanaani, angalia, Waisraeli toka Goma Walipoingia gani wakakataa kumwabudu Mungu. Wote wakakataa kumwabudu Mungu. Wote. Joshua akasema, chagueni Mungu mtakayemtumikia, lakini mimi nitamtumikia Mungu Bwana. Chagueni miungu mingine nyinyi mimi siwezi. Chagueni mtakayemtumikia ninyi, ila mimi nitamtumikia Mungu. Mtu mmoja Joshua ndio akabaki na Mungu tena kumtumikia. Sasa hii takwimu mnaipigaje? Kwa sababu tukija kwenye dhana kubwa ambayo watu wanataka maombi leo, dunia nzima inataka maombi. Twende kwenye dhana ya maombi. Hivi ina maana kwani Mungu asikii maombi? Okay, anayasikilia kwenye sikio gani? Kwa sababu lazima tutafute sikio la Mungu linalosikia maombi. Mungu anasikia makelele. Hajawahi kusikia maombi ya watu, yaani anasikia makelele kama watoto wa mtaani. Kwa sababu mtoto wako Alfa kwa mama yake, ambaye mtoto huyo ana mwaka au ana miaka miwili, akitaka kunyonya, kwani anapambana sana ili anyonye? Mama nataka kunyonya, si ananyonya tu. Tatizo watu wameachana mama zao, wameachana na baba zao, yaani wametoka nyumbani. Yaani mtu ametoka nyumbani alafu anaanza kutafikiri Mungu ni kitu cha ajabu kisichopatikanaga. Ngoja nikwambie, katika dhana hii inaonyesha jinsi ambavyo njia zako, yani wewe haupo kabisa, yani haupo. Kwa sababu nyumbani kwa Mungu kuna makao mengi. Sasa aliposema makao mengi, hakumaanisha majengo. Alipomaanisha makao mengi ni ile territory katika ulimwengu wa roho, yani nafasi. Nafasi, coverage area katika ulimwengu wa roho, nafasi. Mungu hajawahi kufunga mlango, ana nafasi kubwa ya kutosha. Sasa jinsi ya kwenda kuomba imewekewa mfumo, kwa sababu hutaki kumwomba mtu ambaye sio baba yako. Lazima awe baba. Yule kijana aliyempotea, Yesu alitoa mfano wa mwana mpotevu. Angalia, anaitwa mwana mpotevu. Yesu hakutoa mfano kwa baradhuli aliyekuwa ambaye alikuwa nje ya ile familia. Hapa ndipo Wakristo wengi wanapochanganyikiwa. Yesu alitoa mfano wa mwana aliyekuwa nyumbani. Alitoa mfano wa kondoo 100 ulizokuwa nazo wewe, mmoja akapotea. Si unaelewa? Hakutoa mfano katafute kondoo nje ya zizi. Ila alisema hivi, kuna kondoo wengine sio wa zizini, nao imepasa niwalete. Kumbe na wenyewe alikuwa ametumwa kwa hao wakina Tengwa, wakina Alfa, wakina Charles, wakina Shedrack hapa. Unaona? Na wenyewe awale. Lakini target yake ilikuwa ni wazizini kwanza. Walipogoma akasema taenda kwa mataifa kuwachukua. Sasa kinachosumbua hapa ndani ni conflict ya kiroho baina ya roho, mwili na nafsi. Kuna conflict kubwa mno hapa katika vitu hivi vitatu. Katika mwili mtu anamjua baba yake na anamjua mama yake. Hata mtoto akienda kwa baba anamwambia baba, naomba kalamu. Anajua kabisa baba nipe kalamu. Hawezi mtoto kukaa nusu saa akiwa anaomba kalamu moja ya 200 kwa baba yake. Haijawahi kutokea hata kama ni maskini kiasi gani. Alafu baba usimsikie mwanao. Je, wewe Mungu ameshawahi kukujibu nini katika maombi yako? Je, Mungu anakuambia nimekupa kalamu au sijakupa? Kwa sababu kama wewe una mtoto wa mwili ambaye Yesu alisema hivi, je, ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Si umenielewa? Hiyo ni somo lingine. Anaposema Roho Mtakatifu anamaanisha jawabu la kila jambo unamhitaji Roho. Ndio maana yake. Jawabu la kila jambo unahitaji mapenzi ya Mungu katika Roho Mtakatifu. Sasa anaposema ni yupi kwenu ambaye ni baba, mwanae atabomba mkate afu atampa jiwe? Au samaki atampa nyoka? Au yai atampa nge? Si umenielewa? Okay, twende kwenye dhana yako ya mambo yako unayoyaomba. Yesu hakumaanisha vitu uombe vya dunia hii, ila alimaanisha mapenzi, kwa sababu huyo mtoto ni wa kwako, una mapenzi naye. Akiomba kalamu utampa kalamu, akiomba samaki utampa samaki, akiomba yai utampa yai. Sasa hivi vitu Yesu, kwa nini Yesu hakusema nyumba, hakusema samaki, hakusema gari, hakusema shamba? Kwa nini alisema yai, samaki na mkate? Aliposema mkate alimaanisha neno la Mungu. Ombeni neno. Aliposema yai, yani yai alimaanisha kile kipawa. Yai ni kipawa.
Kuku habebagi kifaranga kinachotembea kwa miguu. Kuku anabeba yai. Yai ndio kipawa. Mwanamke anabebaga mayai. Mwanamke anayekuwa na mayai atapokea tu mbegu ya mwanaume. Yai ndio mtaji, kipawa. Yesu hakuzungumzia yai kwa maana ya nje. Alizungumzia vitu vya msingi sana hapa. Nataka niwafunulie watu ambao hawajaelewa hii kitu. Ni mpaka upewe na Roho. Narudia tena. Aliposema mkate alimaanisha neno. Bread alimaanisha neno. Unasema nimejuaje? Mtu hataishi kwa mkate tu huu wa dunia hii, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Aliposema yai alimaanisha kipawa. Si umeelewa? Takeni karama zilizo kuu. Vipawa. Taka, omba, taka. Si ndio? Sasa sikwambie Mungu nipe kipawa cha uponyaji. Anaposema takeni anamaanisha chochea. Maana unacho ndani. Alimaanisha chochea kile kipawa. Hapo tuko sawa sawa? Haya. Aliposema samaki alimaanisha nini? Kusema samaki. Yesu aliposema samaki alimaanisha huduma. Kule kuhudumu. Ndio akasema samaki. Kwa nini huduma? Huduma ni hii. Alimwambia Petro, nenda mpaka baharini. Ukiwa tu kando kando ufukweni, rusha ndoano yako. Si umenielewa? Ukirishwa ndoano, samaki wa kwanza kuzuka, huyo mpasue. Atakaye nasa kwenye ndoano, utakuta dinari. Huduma, utakapokuwa kwenye huduma ukiwa na kipawa, ukaanza kuhudumu, ndipo hazina zote za mbinguni ziko hapo. Hazina zote za mbinguni zimewekwa kwenye samaki. Fedha, dhahabu ziko kwenye huduma. Sasa watu hawataki kuhudumu, wanataka kuwa beggars. Mwalimu Tengwa niombe, wanakuwa omba omba. Nimeota ndoto hii. Yaani hayo mambo ni watu wa mataifa. Wewe ni mtu wa mataifa tu, hujulikane mbinguni. Yaani huko kuzimu. Si umenielewa? Kwa hiyo utaona akasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto vipawa vyo vyema. Angalia alivyovitaja vipawa vyema. Aliposema mkate akasema mbadala wake ni jiwe. Hauwezi kumpa jiwe. Mkate ni neno. Neno ndio linakwenda kuzaa matunda. Yaani unapopeleka neno unapanda kwenye ardhi. Ardhi inatoa mche. Si ndio? Inakupa matunda. Mbadala wa ukipanda jiwe halitoi. Yaani jiwe litabaki hali hiyo hiyo, sio mbegu. Neno ni sawa na mbegu. Jiwe litabaki na hali ile ile. Unapokataa neno la Mungu hutahudumu, kwa sababu tunahudumu kwa njia ya neno. Aliposema yai alimaanisha kile kipawa sasa. Mbadala wake hauwezi kumpa nge. Si umeelewa? Okay. Yai si ni zuri eh? Hivi kati ya maumivu, unaona maumivu ya nge? Yaani nge, uchungu, ile hali ya kutokusamehe, kiburi, ugomvi, kugombania kanisa. Si umeelewa? Kupelekana mahakamani, nge. Si umeelewa? Yaani nge ni kuuma, ni kuuma. Siku moja tulikuwa na Alfa hapa, mtu mmoja akatupigia simu, nikaweka loudspeaker afu nikamrekodi. Alafu anasema niacheni na Yesu wangu. Niacheni na Yesu wangu. Yaani alisema vitu vikubwa ambavyo siwezi kuvirudia. Alitukana matusi. Alitukana matusi ni mkali. Ile ni nge. Nge. Lakini sasa kwa sababu sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, ile nge nayo tukaikanyaga. Umeelewa? Kipawa ambaye ni Roho Mtakatifu, ile yai linalozaa matunda haliwezi kutoa hayo. Mtu mwema katika akiba yake njema hutoa kilicho chema, na mtu mbaya katika akiba yake iliyo mbaya hutoa mabaya. Haya, twende kwenye nyoka ambaye ni serpent. Huyu nyoka anazungumzwa kama serpent. Je, mtoto wako ataomba samaki ukampa nyoka? Huwezi. Anaposema samaki, mbadala wake ni nyoka. Maana yake usipokuwa na huduma ukahudumu, maana yake nyoka ndiye atakayekuwa akioperate ndani yako. Nyoka. Si umenielewa vizuri? Nyoka, ndio maana unaota mandoto mabaya. Unaota wewe ni mkali, wewe ni mkaidi, ni mkorofi. Hapo sasa hivi mmeshagombana, kanisa limekatika, askofu na mchungaji wako hapo mmeshagombana, vijana watawaliki, wewe mchungaji na mamchungaji kila siku ni ngumi, mnafahamu vizuri. Umempeleka mwenzio mahakamani juzi, umemshtaki nyoka. Lakini unajiita mchungaji, lakini nyoka. Lakini ungelikuwa ni mchungaji kama samaki, huduma, maana si nyoka.
Umeelewa? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kwamba watoe vipawa vilivyo vyema. Aya, mnajua. Je, Baba yenu wa mbinguni hata wazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao muombao? Kwa hivi vitu vyote vitatu viko ndani ya Roho Mtakatifu katika ule utendaji wake. Sasa anapozungumzia samaki anamaanisha huduma. Sasa samaki ndiye aliyekuwa na dinari ambaye Petro alikwenda kumchukua samaki akampasua baada ya Yesu kumtuma aje alipe kodi. Kwa hiyo samaki ni kitu chema. Okay, pale kwenye jangwa Yesu alikaa na watu siku tatu. Chakula kilichotumika pale ni mkate na samaki. Ndio vilivyozidishwa. Hatuoni pale matembele wala hatuoni kuku. Kwa nini samaki na kwa nini mkate? Vitu hivyo viko ndani ya kipawa cha Mungu kama vitendea kazi vyenye kuleta tafsiri ya kiroho kwa kila mtu aliaminie jina la Yesu. Ndio maana hata nyoka na nini shetani naye alipata pale mlimani, alizungumzia swala la jiwe na swala la mkate. Kwenye vyote viko kwenye kipawa. Kwamba geuza haya mawe kuwa nini? Mkate. Kwa sababu yote yako pale, mkate kwenye jiwe, samaki kwenye nyoka, yai kwenye nge. Kwa hiyo ukikosa hivi vitu vitatu, ukakosa mkate ambaye ni neno, ukakosa yai ambaye ni kipawa, ukakosa samaki ambaye ni huduma, badala yake kwenye mkate utakuwa na jiwe, hutazaa. Haya, kwenye maanake mbegu haitatoa matokeo. Kwenye yai nitakiwa kitokee kitoto kitotolewe. Wewe utatoa nge itakayokutesa mwenyewe. Ndio maana leo una huduma imekwama. Kuna watu walikuja Mlima Sayuni, alafu unafahamu. Sasa mimi nilikuwa mchungaji, huduma haiendi, na miaka 20 nimepambana, nikilala naota mapepo, lakini ni mchungaji. Nge. Sio, umeelewa? Inamuuma yeye mwenyewe. Kwa sababu nini? Hakutumwa. Sasa kwa kuwa alijiita, alipojiita katika wito, kumbuka tumeanzia kwenye wito. Alipojiita akaambulia nge. Kwa sababu Yesu alisema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa kama huduma ni mzigo, basi sisi kwetu ni mwepesi. Mbona wanakupa shida? Yaani kwa nini unasoma madhabahuni ukiwa unahubiri washirika wako wajaja kanisani unang'aka sana? Yaani kwa nini unapiga Yesu washirika hamjaja Jumatano, hamjaja Ijumaa? Kwa nini mnachelewa kuja kanisani? Kwani kuna nini? Yaani wewe, kwani wewe una nini na hao watu kama sio nge? Kwa sababu wewe uchungu ulionao ni nge. Kwa sababu wewe unataka watu sio kwa ajili ya mbinguni. Unataka watu ili upate fedha, ili maisha yako ukijua kwamba ukiwa na kanisa tu. Kwa sababu sisi hatuna kanisa la mahali pamoja kama la kwako. Kwa hiyo hatumtegemei mtu yote. Sisi hakuna mtu tunamtegemea duniani. Na Yesu akasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Sasa wachungaji wote wamelaaniwa na maaskofu wote wamelaaniwa kwa sababu wanawategemea washirika. Wasipotoa zaka wanaanza kutishiwa kufa. Unaelewa? Hujatoa zaka mtapata laana, mtalaaniwa, mtafanyaje? Wewe kama unajiamini njoo kwenye uwanja huo huku ulimwenguni, njoo huku. Yaani kama una kipawa njoo huku jangwani kama Musa. Kama una kipawa njoo jangwani sisi kama Elia. Njoo wenye vipawa watu walikaa jangwani. Wakina Tengwa tuko huku, hatuna mahali tunaabudia. Wakina Elia walikuwa jangwani, hakuna mahali walipokusanyikia. Wakina Yohana Mbatizaji walikuwa jangwani tu, uwanja mpana. Kama wewe ni umeitwa njoo huku uwanjani. Njoo. Paulo alikuwa ni mtume, alikuwa uwanjani. Njoo kwenye uwanja mpana kama wewe umeitwa. Tuone. Kwa sababu aliposema akaweka wengine kuwa wachungaji, haimaanishi mpango huo aliosuka yeye wa mahali pamoja. Kama ni hivyo, basi Yesu hakuwa na masababu kumwambia yule mwanamke Msamaria, saa ipo nayo sasa nayo saa yaja. Wamwabudu Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli, sio kule mlimani wala sio kule Yerusalemu. Sasa aliposema swala la kukusanyika ni swala la time. Mkusanyikapo mfanye nini? Mimi sikuzuia kukusanyika, yaani kukusanyika ni mpango wa Mungu, lakini dhana ya kukusanyika sio ushirika. Dhana ya kukusanyika iwe kukumbushana kwenda kazini. Yaani kama vile ambavyo unaona wanajeshi wale wanaokaa depo, maaskari polisi, matrafiki, huwa wanakutanika kwenye central, sawa? Wanapokutanika pale center, pale central, wanapokutanika wanafanya mazoezi, wako depo, wako nani pale kwenye makazi yao, sio wanapahitaji. Wanatawanywa sasa kwenda, wewe kasimamie barabara ya Mazimbu Road, wewe kasimamie Tabata, wewe kasimamie Kinondoni, wewe kasimamie. Ndio maana Yesu akasema wachungaji wakina Petro, wakina Yakobo ni wachungaji. Lakini sio kuchunga kwa maana ya kuwafanya tu wawe kila siku huyo huyo bibi alianza binti mpaka leo amezaa wajukuu hapo hapo mpaka amekuwa mchawi. Mpeleke kwenye lindo. Kwenye eneo lake la kazi ni Kinondoni B, Mpange Moroko kama trafiki, mpange pale kama huko Mwanza, mpange Buhongwa trafiki, mwingine mpange nani Busisi, mwingine mpange barabara ya Igoma, waweke matrafiki. Sasa wewe kila siku wako depo tu hawahitimu, wako depo tu hawahitimu. Huo sio mpango. Ndio maana Yesu aliwatawanya pale Yerusalemu, kwa sababu haukuwa mpango wake. Sasa mpango wa kukutanika ni ile tuonyane katika utendaji wa kazi. Tunaonyana kwenye makosa gani? Tunaonyana kwa maana tunapofika pale darasani tunaambia, kazi ya nyumbani ulifanya nini? Wewe ulifanyaje? Kwenye mtihani utakwama wewe. Utakuwa mtu, utakuwa na familia yako. Haya masomo ya sayansi yatakusaidia sana. Acha kufanya mchezo, weka maji kwenye karai, soma usiku sana. Unaelewa? Mwisho unahitimu, mwisho unakuwa baba. Si umeelewa? Unaenda chuo kikuu unakuwa baba wa familia. Sasa wewe waumini wako hawana mahali pa kuhitimia. Sasa uone kwamba hilo ni sinagogi la shetani? Mnakuwa chachu, maji yanayotuama tu, maji yasiyosafiri yatachacha. Sasa makanisa yote yamechacha. Ndio maana nyoka na nge na jiwe. Kwenye mkate kuna jiwe, badala ya yai kuna nge, badala ya samaki kwenye huduma kuna nyoka. Kwa hiyo leo dunia nzima makanisa yote yana sura hiyo ambayo Yesu alisema, ni yupi kwenu ambaye ni baba mwenye mwana akimwomba mkate atampa jiwe, akimwomba yai atampa nge, akimwomba mkate nani samaki atampa nyoka? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto vipawa vilivyo vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hata zidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao muombao? Sasa kile kipaumbele kinageuka, vilipobaika kusudi linapotea, kusudi likipotea, angalia, badala ya mkate linakuwepo jiwe. Alizai mkate nimekwambia ni neno. Neno linapandwa kama mbegu kwenye ardhi. Sasa wewe kila siku watu ni hao hao, hakuna neno, ni jiwe, wamekuwa mawe. Mwisho wanakusagia meno, mwisho wamejikata, mwisho wameunda makundi, mwisho wanataka wakuue. Haya, badala ya yai wanakupa nge, imezaliwa nge. Badala ya samaki nyoka. Haya ndio yaliyopo, manyoka, nge na mawe. Si mnanielewa? Sasa kwenye kona hii sasa, hii kona inamaanisha mwilini. Mambo yote haya, yule mzazi wake anaitwa mwili. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele. Sasa haiwezekani wewe una miaka 20 tangu mwaka 82 unakuja kwenye mlima Sayuni unaniambia kwamba mtumishi, mimi tangu mwaka 82, yani tangu mwaka 82 ulikuwa ni mwana maombi, mpaka leo 2024 unamkuta Tengwa ameitwa mwaka 2007 kutumika. Alafu wewe unasema una wito. Alafu wito hauna mlango tangu mwaka 82. Yaani Mungu amuite Musa. Musa akafisha miaka 40, Mungu akamuita pale mlima Sinai. Alafu Musa haelewi yani sasa kwa sababu maelekezo yote tunayapata kwa baba. Sasa wewe maelekezo kwa nini yani Alufa, unajua watu wanadharau. Yaani kwa nini unanidanganya kwamba Mungu amekuita wakati hujaitwa? Kwa sababu Musa alipoitwa mlimani alijua pa kwenda. Na aliambiwa Haruni huyu hapo ndugu yako. Alijua. Sasa wewe mbona hujui pa kwenda? Ikiwa maandiko yanasema hawatafundishana mjue Bwana, mbona wewe unahangaika kwenye hiyo kona? Kwa sababu ni kwenda tu. Elisha alipoitwa akaenda, Yeremia alienda tu, Ezekieli alienda tu, uwanjani tunaenda tu wote. Sasa unaenda wapi? Unaona mahali ulipojibanzia. Sasa hapo ulipojibanzia ndio nakuita ni mwilini, ambapo itilafu iliyofanya kazi nafsi na mwili ndio vina operate. Roho yako haijawahi kuoperate wala kuonekana, imemezwa na joka, haipo. Usiku wewe ukipatikana utakuwa zaidi ya Yohana Mbatizaji, wewe ukipatikana utakuwa zaidi ya Elia. Sasa hujawahi kupatikana, umefichwa, umekuwa kwenye mawindo, umewindwa, umemezwa, hakuna kitu. Yaani mimi mtoto aje niombe, baba, ada, naomba ada ya shule, ada ya tukalipe shule. Sisikii. Baba, naomba ada. Mtoto analia, baba, naomba ada. Baba, naomba ada. Siku ya kwanza inapita. Baba, nirudi tena kwa baba. Baba, nipe ada. Baba, nipe ada. Hivi Mungu ndiye alisema hayo ndio maombi? Kweli wewe mzazi, ina maana usikiaji watoto wako wakiomba ada? Baba, nimeishiwa kiatu cha shule. Baba, ilikuwa Jumatatu. Baba, nimeishiwa kiatu cha shule Jumanne. Baba, nimeishiwa kiatu cha shule Jumatano. Kwa yaani ukiwa na mstari huu, ombeni bila kukoma. Si umeona mstari unaokuua? Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo unaomba kiatu kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, wiki inakatika. Unaanza na Jumapili mpaka Jumamosi tena unaomba kiatu. Mwaka wa kwanza ukaisha hujapewa kiatu. Ukaja mwaka wa pili ukaomba tena kiatu. Sasa shule bado unakusubiria tu. Sijui watu wananielewa. Yaani nakuuliza swali, shuleni bado wanakusubiri tupate kiatu kwa baba.
Baba hajakupa. Baba naomba begi la shule, hujapewa. Tangu darasa la kwanza ulikuwa na miaka 7, sasa hivi una miaka 21, hujawahi kupewa begi la shule. Unaona kama mchezo waka. Kwa sababu unasema umeomba sana. Aya. Unasema unajua unakuwa kama mwanamke Hana. Mwanamke Hana aliomba, alivumilia. Kama Sara alivumilia. Kwani Sara alikwambia amevumilia mpaka wapi? Kwa sababu Sara ni mke wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na ahadi za Mungu. Anaonyesha ahadi za Mungu wewe kwako. Kwa sababu yule mtoto akisha kutolewa sadaka, akisha kupewa Ibrahimu, hakuwa mtoto kama familia. Alikuwa mtoto kama taifa. Haya, wewe mtoto unayemuomba Mungu akupe hujazaa mtoto, unataka umfanye kumpeleka wapi? Yaani una ahadi gani wewe na Mungu juu ya utasa wako ili ushinde kumsikia Tengwa uende kwa Mwamposa ili ukapewe mtoto? Yaani mtoto unapewa ili wa nini? Yaani ili umpendeze mume wako asikufukuze, au mtoto ni kwa ajili ya ahadi za Mungu? Kwa sababu unaona hiyo kona. Tuendelee kuomba maombi. Unajua tulikuwa na maombi wengi sana walikuja tulipoanza makongamano ya maombi ya kuombea taifa. Kumbe bana wote mimi nikaa nawaambia, hii mimi naona manyoka, mimi naona manyoka. Nikaanza kuwatimua. Hawa watu bwana manyoka tu. Kwa sababu ni manyoka tu. Kwa sababu gani? Tukishaanza injili ya mabadiliko, waombaji wote wakarudi kwao. Kumbe nyie mlifikiri mimi ni mwana maombi. Yaani kama nyinyi. Yaani naomba afu sijibiwi. Mi baada ya kujibiwa Mungu akaniambia nimesha kujibu, sijapiga maeneo yote. Kuna maeneo nimeacha.
Nikuongezee hapo kwa nini walikimbia.
Sawa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, kwanza ukisoma ile Mathayo anasema Yesu akaona kundi kubwa la watu limetawanyika kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Yesu aliona kundi kubwa limetawanyika kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Maandiko yanasema Yesu akawahurumia. Yesu akawahurumia. Yesu akasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo Yesu akasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sasa Yesu aliona watu wametawanyika. Haleluya. Yesu aliona watu wametawanyika. Yesu aliona watu wanapata shida. Yesu aliona watu wanateseka kwa sababu ya shetani kuwakalia, kwa sababu adui amewafunga. Akasema hivi, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa kilichosababisha Yesu awe na huruma ni yale mavuno. Mavuno ni mengi. Yale mavuno ndiyo yaliyosababisha Yesu aone huruma. Yesu akasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Yesu aliyahurumia mavuno. Yesu aliona uchungu kwa sababu ya mavuno. Akasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa Yesu akawaambia watu waanze kuomba, wawe wana maombi. Akasema muombeni, akawaambia watu ingieni kwenye maombi, ombeni, fanyeni maombi, ombeni. Ndipo maombi yalianziaga hapo. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Manake yale wana maombi kazi yao ni kuomba Mungu apeleke watenda kazi kwenye shamba lake. Ndiyo kazi ya wana maombi. Lakini ninyi mmeyageuza maombi kuwa maombi ya mahitaji yenu. Mumegeuza maombi kuwa maombi ya mahitaji yenu ya mwili. Mnatafuta maisha, hamtafuti ufalme wa Mungu ambao Yesu alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu nayo mengine mtazidishiwa. Sasa ninyi munafunga na kuomba mengine. Munaomba muolewe, Munaomba muoe, munaomba mjenge, munaomba mnunue gari, munaomba mupate kazi, munaomba mpandishwe vyeo.
Yaani mnaomba mambo ya duniani. Wakati Yesu alisema muombeni Bwana wa mavuno, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Matokeo yake wewe umegeuza maombi kuwa maombi ya mahitaji yako. Na wachungaji wanawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo mnaomba, oh Mungu nipe mme, maana aombayo pewa. Mungu nipe nyumba, maana aombayo pewa. Mungu nipe kazi, maana aombayo pewa. Wewe, hayo ni mengineyo. Naona alisema hivi, kama alisema msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, kwa nini anasema tena kwamba ombeni nanyi mtapewa, alafu akimaanisha ombeni vyakula? Alisema hivi, angalia ndege wa angani, hawalimi wala hawapandi, maanake hawaombagi. Ndege wa angani hawafanyagi maombi. Ndio maana anasema hawalimi wala hawavuni, maanake hawafanyagi maombi, lakini wanakula kila siku, wanaishi, wanapata chakula, kwa sababu wewe unatakiwa usisumbukie mtakula nini wala mtakunywa nini, msisumbukie maisha yenu. Wewe umeamriwa tafuteni kwanza ufalme, ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi kwenye shamba lake. Maana yake tunapoomba tunaomba ufalme. Tunapoomba tunaomba ufalme wa Mungu, hatuombi mambo ya mwilini. Sasa huduma hii ya uamsho haiwezi ikakuruhusu wewe uombe mambo yako ya mwili ukiwa kwenye huduma hii. Ni bora wote muondoke, tubaki wawili au watatu au wanne peke yake kwenye huduma ya uamsho. Hatuwezi kwenda kinyume na misingi ya Kristo. Hatuwezi kuentertain mambo ya mwilini kwenye huduma ya Roho wa Mungu. Hatuwezi kuentertain vitu vya kidunia hii vilivyolipoteza kanisa kwenye mambo ya mwili. Na ndiyo maana anayesimama na Mungu watu huwa hawamfuati. Anayesimama kwenye msingi wa Mungu waga haeleweki kwa wanadamu. Ndiyo maana Musa hakuwa na watu wengi kama Farao. Ndiyo maana nabii Elia alikuwa peke yake, wengine wote walikuwa manabii wa Baali. Ndiyo maana Joshua aliwaambia, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama watu wote mtaabudu kwa nabii wa uongo, sisi tuko tayari kuabudu wawili au watatu peke yetu, lakini tuwe upande wa Bwana. Kama Mtume Paulo alikuwa upande wa Bwana na akashindana dunia nzima, ni heri kuwa upande wa Bwana. Na ngoja niwaambie ninyi watu, msilete mafundisho ya dini kwenye huduma ya uamsho. Msilete mafundisho ya dini. Usilete hapa umaridadi wa dunia. Usijione una wingi wa fedha ukaleta hapa ujuaji. Usijione una elimu ya Biblia ya chuo cha Biblia ukaleta ujuaji. Kama Bwana yuko upande wako, hakikisha anasema na wewe sawa sawa na mapenzi yake. Maana huduma hii haitaenda kinyume na mapenzi yake. Haitaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, watumishi wa Bwana. Hataki fahari ya dunia hii. Na ndio maana wako watu wengi wenye pesa zao, wenye mali wameondoka, wengi wanajiona matajiri wameondoka, wenye mavyeo wameondoka. Kwa nini? Tumekuwa na msimamo wa injili ya uamsho na matengenezo ya kanisa. Sasa leo unakuta Mungu alijua wakati wa Elia kulikuwa na manabii wengi, lakini waliacha njia ya Bwana. Wakati Musa anatuma kwa wana wa Israeli kule Goshen, hawakumwamini wengi wao. Ndio maana akamwambia, je, wazee wa Israeli wataniamini? Maana mimi hawataniamini. Na Farao naye hataniamini. Ni vigumu sana kumwamini mtu aliyetumwa na Mungu. Ni vigumu mno. Msirahisishe mambo nyie, msirahisishe mambo. Ni vigumu mno kumwamini mtu aliyetumwa na Mungu. Ni vigumu mno. Kwa sababu Yesu akawaambia mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Maana yake ni kwamba si kila mtu Yesu alikuja kumtafuta, si kila mtu, ni yule aliyepotea. Yuko mtu alikuwa upande wa Bwana akapotea, ndiye Yesu. Ndio maana alipomwona Zakayo juu ya mti akasema, Zakayo, shuka upesi mwanangu, shuka upesi, leo hii ugeni huu wote utakuwa nyumbani mwako. Zakayo akashangaa, nyumbani mwangu? Akasema ndio. Sasa angalia, alipofika tu akasema nusu yangu nawapa maskini. Sasa wewe ulikuwa wewe ni mwana maombi, halafu na wewe unataka kuwa na ministry yako. Wewe ni mwana maombi, halafu wewe unataka uwe na huduma yako. Wewe kazi yako ni kuomba Bwana mavuno apeleke watendakazi. Sasa watendakazi wakishakuja hawaombi, Wao ni shwa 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 shwa. Yaani wao wakishakuja ni kazi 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 kazi. Hakuna tena baba katika jina la Yesu tunaomba pesa. No, pesa tunatoa, yani pesa zinatoka mfukoni, hazitoki mbinguni. Unatoa hela yako mfukoni, unapeleka huduma ya Mungu. Sio, umeelewa sawa sawa? Hakuna tena cha kusema oh, muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi, halafu watendakazi na wenyewe waje eti na wenyewe tena watendakazi eti na wenyewe wamuombe Bwana wa mavuno. Asa afanyeje? Lakini shetani amefanikiwa kuweka maisha yenu kwenye maombi. Ndio maana maombi yenu hayana kikomo. Kwa hiyo unakuta watu waliokusudiwa kuipindua dunia, ile mizeituni ambayo Yesu ameikusudia ije iachilie moto kwenye vinywa vyao, dunia yote isalende. Unakutana na watendakazi, unataka na wenyewe waombe, unataka wafanye watu wako. No, sikiliza, huduma hii ndio iliyobeba ufalme wa Mungu duniani. Huduma hii ndio iliyobeba ufalme wa Mungu duniani. Kwa sababu huduma hii ndio imebeba ufalme wa Mungu duniani, usiposalenda kwenye huduma hii, usiposalenda kwa Bwana, utapotea tu kama wale manabii wengine walivyomkataliaga Nabii Elia wakapotelea huko. Waliomkatalia Musa na wenyewe walipotelea huko. Waliomkatalia Yohana Mbatizaji na wenyewe wakapotelea huko. Waliomkatalia Yesu wakapotea huko. Wakati Yohana Mbatizaji, wakati Mtume Paulo anahubiri na wenyewe waliokataa walipotelea huko. Hata wakati wa Kulola, Kulola alipohubiri watu wakamkataa, wakashika sheria, wakashika dini, wakampa na sumu ili afe. Wakapotelea huko tu. Alafu kule walikopotelea eti wewe ndio unataka uende ukaombewe sala ya toba. Yaani watu waliomkataa Kulola wakampa sumu, hao watu ndio unataka wewe wakakuombea sala ya toba. Wewe, Mungu hajawahi kuona kundi la watu wengi. Ndio maana akasema msiogope enyi kundi dogo, maana baba yenu ameona vyema kuwapeni huo ufalme. Wenye kuielewa injili ni wachache mno, kwa sababu hauielewi kwa akili za kibinadamu, unaielewa kwa neema ya Mungu iliyoko juu yako. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana kwenye ufalme huu, na niseme kwamba watumishi wote tulionao kwenye huduma hii ni waaminifu, ni watu ambao Mungu amewakusudia kabisa wafanye kazi na utumishi huu. Na mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa pia, kwa namna ambavyo umekwisha kumuona ushuhuda wake, umekwisha kumuona mahubiri yake, si mtu wa kubabaisha kama vile ambavyo mchungaji wako au nabii wako anakubabaisha. Tuna watu ambao sio wa kubabaisha kwenye huduma hii. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye utumishi huu, tunawakaribisha kwenye utumishi huu, na mambo yote ambayo Mungu ameyakusudia kuyafanya ulimwenguni, taarifa zake ziko kwenye huduma hii. Taarifa zake zote kwenye ulimwengu. Kuna mambo Mfalme Tengwa aliyasema mwaka juzi, dunia inaenda kupigwa, inaenda kupigwa, na kweli ilipigwa. Mawe yalitoka kule Hana yakawapiga watu. Mafuriko yalipiga Dubai huko, mji wa kibiashara na wa kitalii ulipigwa na mafuriko mpaka ukakosa hamu. Dar es Salaam imepigwa mno, na bado kuna janga la njaa baada ya hii miaka mitatu. Kuna janga kubwa sana la njaa. Usiposalenda, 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 ukiendelea na huo puzi wako, ukiendelea na hizo imani zako za ajabu ajabu hizo, ukaliacha kusudi la Mungu lililoshuka ulimwenguni, ukashika imani zako za ajabu ajabu kwa sababu ya misimamo na itikadi za ajabu, hatuna hatia na wewe, hatuna hatia na wewe. Mungu awabariki sana. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.